Hapa sasa nataka nichimbe kidogo uone. Ni mbolea ya kuku tu, sijaweka mbolea nyingine. Beetroot hizi zile ukichimba unatumia juisi pia, alafu ni gharama sana kununua, kwa unaweza ukapanda hata nyumbani kwako. Hapa nachimba ili nikuonyeshe nimetumia. Unaona tunda lilivyo kubwa, ni tunda kubwa, yani liko mpaka huku, kubwa sana. Usia, cheki kilimo hicho, cheki kilimo hicho, ni beetroot ile, yaani mikubwa hiyo.
Ungefanya hivyo ungechukua mengi mengi mama.
Njoo kwetu.
Lina mavyombo papa.
Liangalie hili bwana, yaani kubwa hilo, kubwa.
Bila kama watu wanaoshughulika na mambo ya wenzao.
Yaani hapo usia ni mingi. Ile mijamaa ulikuwa unaninunulia hii nimeivuna hapa.
Aje kwetu tumpage.
Sema mingi, alafu yani sasa mibonge. Mibonge lisifa linajidai hapa.
Aje ankosea tumpage.
Kwa nini bila gauni lako kitu gani?
Usitazame ndimu ukiwa kwenye pilau.
Basi hata si
Hapo sijaweka chochote. Nimeweka lenyewe tu.
baba,
Naam.
hizi ni hela ambazo nimekutuma kuuza nini? Nimekutwisha dishi ili upeleke kwenye bajaji.
Aha. Kwenye bajaji.
Jamani, si tunamshukuru Mungu sana.
Amen, amen.
Nimekwambia kwamba si tunaishi kifamilia zaidi, na asante Mungu aliyetuunganisha kupitia mtumishi wake Mbarikiwa, kwa sababu kila mtu ametoka kivyake.
Sana. Kweli.
Msukuma,
Ah, kweli.
Ndio.
Mnyakyusa.
Mnyakyusa, Mnyakyusa, Muhaya.
Haya.
Mwai.
Sasa tuko hapa tunaishi kwa ushirikiano mkubwa.
Sana.
Angalia kajuisi yaka.
Eh.
Wewe kaangalia tu vile kalivyo.
Kazuri.
Yaani hata ukiamua kunywa, yaani unajisikia vizuri kabisa.
Kanavutia mama. Sio juice cola hiyo au
Sio juisi.
Hii sio juice cola.
ndio.
Ni haya hapa.
Tunda la juisi ya tunda.
Haya mabeetroot.
Juisi nzito ama hii hapa iliyokatwa vizuri, muonekano wake mpaka ndani.
Iliyokatwa vizuri. Kwa hiyo haya unakuta yani kabisa ukitengeneza juisi hapa, yani yametengeneza juisi nyingi ya kutosha, nyingine iko huko hajamalizia kuchuja.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unakuta kipande kizima kinatoa juisi nyingi sana. Alafu ni juisi original ambazo zinasaidia kuongeza damu kwenye mwili.
Hapo hatujawekea ile mambolea ya kisasa yale kuyaumua.
Uliweka nini?
Ah, ni mbolea ya kuku mama.
Ya kuku tu hapa.
Ninavyoza hadi nimelinga, akasema hamjaweka mbolea ya dukani. Nikasema hapana, sisi tunatumia mbolea ya kuku tu.
Wow.
Na uzuri kauli yako inakuwa na nguvu kwa sababu ndio ilivyo.
Ni ukweli eh.
Ni kweli.
Na anakuamini kwamba huwezi kumdanganya.
Kwa hiyo ilikuwa rahisi.
Kwa hiyo ulifanyaje? Kwanza niambie aliyejitwisha.
Kwa sababu mama kwanza. Okay, aanze aliyejitwisha hapo nilipokea nitapokea.
Aliyebeba dishi.
Vipi ulivyojitwisha vile?
Yalikuwa
Yalikuwa ni mazito sana, yaani kiasi kwamba nilikuwa nahofia lile beseni lingepasuka kwa sababu yalikuwa ni mazito.
Ulikuwa uhofii kichwa?
Kichwa kidogo nilikuwa niko imara, ila hofu na mashaka ilikuwa kwenye dishi, kwa sababu nilikuwa nafika mahali linanesa. Yaani yalikuwa ni makubwa alafu ni mazito kiasi kwamba hata kwenye kulitua kwenye bajaji ililazimika msaada wa mtu mwingine.
Mama kichwa.
Kwa hiyo kwenye upande wa uzito
Mpaka Shuta anajikuta anacheka, maana kukuta mama amecheka hivyo na changamoto anayopitia, ujue
yaani
Eti haufii.
amechekeshwa sana.
Haufii kichwa.
mama
sasa, kwenye kuhofia kichwa kidogo naweza nikasema na uimara wa mazoezi hapa na pale wahi kunipa shida sana, ila hofu yangu ilikuwa ni kwenye dishi, kulingana kwamba ilikuwa ni mazito, kwa sababu ukiangalia kama haya sasa yalikuwepo
Anaambia beseni sio kichwa.
Yajae dishi.
yaliyokuwa zaidi mengine ya hapa.
sana.
Si unakumbuka yale mikubwa?
Sasa sampo kama hii mengine zaidi ya hapa, alafu kayaweke kwenye dishi, kwanza hayakutosha. Tuliweka kwenye dishi yakajaa, yakajaa
Limekaa utafikiri viazi utamu.
Kwenye ndoo.
kwenye dishi, ikabidi tuweke kwenye ndoo nako yakajaa,
Kwenye mfuko.
Sio dishi dogo.
tukaweka kwenye sulfeti na tukawa tumemalizia.
Dishi kubwa.
Kwa hiyo kiuhalisia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kazi ya mama.
Ukulima wa hapa na pale.
Kujaribu jaribu kugusa hapa na pale, sio tu kukaa, yani ile kujaribu, ngoja nilime hiki, ngoja nilime hiki, hatimaye. Kwa sababu kikawaida ulisema kwa bei ya rejareja ni shilingi ngapi?
Rejareja hiyo yakiwa adimu mpaka 5,000.
Lipo lake.
5,000 kwa hili moja.
Hili ni 5,000, sio tu akiwa adimu.
Litakiwa limo saizi hapo mengi.
Yakiwa mengi mengi.
Kwa kawaida.
Mengi saizi wanauza 3,000, 2,000.
Sasa uchukulie yako kama 30 40.
Sio mimi nimeenda kuuza.
Alafu yako soft, hayajabunguliwa bunguliwa.
Sasa mimi niulize, mama, ulipanda hayo kwa lengo la kuuza au?
Yako soft.
Hapana, nilipanda kwa sababu waliniambia nina upungufu wa damu mwilini. Kwa hiyo ni kweli tulikuwa
Tukanunua sana.
Hela
tuna wananunua hapa watumishi na kunywa, lakini bado ilikuwa
zilikuwa ni nyingi.
Kila siku kwa tunanunua tunda la 2,000 mama.
haiongezeki. Kwa hiyo nikaamua ngoja nipande, yaani hii tabu kwanza kupoteza fedha,
Kila siku.
Na
nikapanda
Kwa hiyo hapo hiyo juisi unatumia kwa sababu ya upungufu wa damu mwilini.
ya kwa sababu ndio changamoto ambayo inanisumbua sumbua sana, na ilitokana na changamoto za aina mbalimbali
Okay. Mm. Mm.
Hii imefanya kazi, si unaona?
ninazopitia. Saizi angalau
Mm. Kwa hiyo ulipanda kwa sababu ya upungufu wa damu, lakini imekuwaje sasa mpaka umefikia kwenye kuyauza?
tumekuta ni mengi, yaani zaidi ya matarajio ambayo tulikuwa tunataka sisi, tukakuta sasa ni mengi kupita maelezo, alafu yamekuwa haraka haraka, yaani hata miezi 3 sijui kama yamefikisha,
Zaidi ya matarajio. Ni kweli. Ndio. Alafu mama ni soft sana. Si unakumbuka nao ni waga sokoni unakuta
ni nduli nduli.
yamepasuka
yamepungua pungua au yana minyoo mule, yale wadudu, ila yako soft safi sana.
na tukamtuma mtumishi wa Mungu Betha hapa
Naomba nielezee mimi alipoishia mtumishi Yesu.
kwenye mlipopokea kwenye dishi, ukaenda kwenye bajaji
Nilipompokea kwenye dishi tukaweka kwenye bajaji, ilikuwa ni mvua ilikuwa inanyesha, lakini kufika mazingira ya Soweto mvua ilikuwa hamna.
Sawa.
Ambacho nikawa nimefurahia kazi hii na nimetembea kwa jeuri sana.
Ndio.
Nashuka tu kwenye bajaji kwa sababu pamoja na changamoto ile nilibeba dishi ile. Kuingia nayo mle Soweto bajaji tulipaki hapa kwenye nani ya samaki pale pale. Barabara ya samaki. Sasa nikalibeba kwa jeuri kabisa nikajitwisha kichwani. Ile kujitwisha. Watu wanasema we, ndio nini haya? Mbona mazuri sana? Mbona mazuri sana? Yaani soko karibia kipande kikubwa kama kinaniangalia dishi ile nililobeba linavyopendeza. Kwa nimetembea kwa jeuri sana sana, sema ni vitu ambavyo sio sana watu wanavifahamu.
I see.
Kwa hiyo
mpaka mahospitalini labda
nikawa nimeenda tu kwa wateja ambao nilikuwa nimewalenga na nikawauzia. Basi ndo unaona, basi ni sijamaliza masaa 3 tangu nimeenda kule.
Haijafika.
hata mawili
Hata
Sijatumia, ila nimerudi na 70,000.
hata mtu ni 70,000.
sawa.
Ambapo mimi hapa naona bado sana.
Sasa kwa mfano we mama unayeshinda nyumbani tu, yani kwa nini sasa usichukue hata mfuko au ndoo iliyopasuka au tuseme kisarufeti, sijui nyie mnahitaji mfuko uliopasuka wote ule unauunga unga unaweka, unajipandia mwenyewe kwenye
Ndio. Mama.
Na
kanyumba kako, unazungushia
Ndio.
Mlangoni ulipopanda maua.
vizuri. Ehe, mle ulipopanda maua mle unazungushia sasa na haya ili upate kachakula kidogo au kamboga mboga kidogo, kuliko kila wakati.
naona sababu hapa sisi
Mimi hapa ningekuwa nimeshabandika makucha, yani nimeshabandika makucha marefu, yani hapa naangalia
Mama.
Na mikopo utafikiri jini iko huko.
tu na nyanya. Sasa na wewe unaanza kuni kweli mimi
Sasa unakuta waliobandika mikopo unafikiri jini yamekaa mbele huko.
Hapo najua wengine watasema hiyo hela ndogo hiyo ndio mnaanza kuipigia kelele. Sisi
Ni haikutarajiwa kwanza.
yani ya uhalali,
haikutarajiwa.
haikutarajia
Yeah, alafu hela yako ya halali hata ikiwa ndogo najua ni tamu eh.
yani ya uhalali.
Uliifanyia kazi
Kubwa kubwa.
Yani kwa mfano hapo nikisema nikachukua kitimoto, yani
kilo moja
Nyingi hapa.
hapo sijaomba,
Haujaongwa. Mm.
uja hata
alafu sijamuomba Pasta Mbarikiwa.
Yeah, haujadanga.
mshirika
Pasta Mbarikiwa amefungwa,
Mm.
Ndio.
Yesu
na kama amefungwa sasa huku mtaani naishije?
Mama.
Na bila shaka amebaki mengine.
Amebaki shambani, tumeacha.
Yamebaki mengine ya mama ambayo tulikuwa tunachukua moja moja kila siku.
Ehe.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia hapa sasa hizi hela wewe unafikiri wewe sio za kudanga, ni halali kabisa.
kabisa,
sio za rushwa hizo.
wala mshirika hajakupa
Hatuendi kununua nywele za dukani, hatuendi kununua mafuta ya kujichubua.
Tunacho nywele zinatosha.
zinatosha we.
Mafuta 2,000, glycerin 1,000.
Imeisha hiyo
Miezi 5, miezi 6.
Soft carrot.
Sasa
Tunaishi maisha yanakwenda vizuri kabisa.
sana.
mafuta ya kichwani.
Kwa hiyo si tunakushauri tu mtu yeyote, mwanamke yeyote.
Kwa hapo naongeza damu na kitimoto pembeni. Sawa.
Sasa hapa si umeona ni kinywa hii hapa chipsi.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu Mwangosi hapa ametoka kula chakula.
Wali
Hapo unamwekea na juisi hapo, yani Mwangosi tu ana juisi hapo.
Mama.
Kwa mfano unafanya hivi.
Naendelea kuishusha. Alafu kwa sababu
Sio
Sukari tu ndo haijaungwa hapo, ni vitunguu.
niambiwa na mboga yake nayo huwa inapikwa.
Yeah.
majani yake pia unapika kama mboga.
Kwa hiyo usilegelegee, yani usiishi kisharobaro.
Kwa kweli.
Unajua hatuli usharobaro eh.
maisha ndo haya
Ni kweli mama.
Hatuli umisi ule, yani kila wakati tu yani Mwanamke kujiremba, sijui yani umepaka paka.
ya
Eti huwezi kutoka nje bila kujiremba. Umekuwa
Mimi natoka baba, nikiamka hapa naweza nikafanya hata hivi manywele yangu.
Yaani ukiamka
Manywele ukavurugua vurugua hivi, lakini yako vile vile.
Ah, manywele ya mama ngoja
Mwe, unanichosha.
Unamuumiza kichwa.
Nakuumiza.
Kwa unakuta tunaenda sisi vizuri. Ah, Mungu atupe nini? Basi nakushauri na wewe usijidharau vile ulivyo.
Amen.
Mungu huheshimu kazi ya mikono. Haijalishi we ni bilionea au ni shilingi 10. Kwa hiyo Mungu anaheshimu shughuli yoyote ile iliyo halali ambayo mwanadamu anaifanya chini ya jua. Na wewe iheshimu kazi yako. Sisi tunaipenda ya kwetu hapa. Hata nikiamua ning'ate
Yanalika pia mama.
Nakula.
Ndio.
Unafikiri naona shuta na haribu sura. Nakula.
Shuta.
Utafikiri anakula yeye. Yaani yale mwingine haribu sura yeye.
Shika babu liyebeba dishi mkononi.
Ulibeba dishi kichwani.
Yaani mpaka zimenichanganya hata kuhesabu yani. Mate nimekaukiwa na nilazimu kwenda kuwazima kwa jirani.
Amini nayo.
Haya.